Ufalme wa Mungu.
Na hayo yote utasingiziwa.
Na wara mu YouTube.
Jambo wote.
Jambo.
Haleluya.
Amen.
Utafuteni
ufalume wa Mungu na hayo yote utazidishiwa.
Haleluya.
Amen.
Makhuba ke Ivanjili.
Mambo ni ya Biblia.
Kwa nini mbole makhuba manyishi?
Kwa nini aseme mambo mingi?
Ne Ivanjili ibere.
Na Biblia iko.
Jambo wote.
Jambo.
Haleluya. Yaani, kwa nini mbole makhuba manyishi?
Mbona aseme mambo mingi?
Na Ivanjili ibere.
Na Biblia iko.
Mukarani Kevin mbo.
Karani Kevin.
Khabira Mathayo.
Tafuta Mathayo.
6.
6.
Khuranga 31.
Kuanzia 31.
Jambo wote.
Jambo.
Haleluya.
Amen.
Utafuteni
ufalume wa Mungu na hayo yote utazidishiwa. Kashikuro.
Unajua? Last alisema mambo mingi. Leo hana mambo mingi.
Tsa khubanjili.
Anaenda kwa Biblia.
Mathayo 6.
Mathayo 6.
31.
31.
Kevin wambo.
Kevin Karani.
So anza kusoma.
Anza kusoma.
Inasema
aje? Inasema nini?
Wote jambo.
Jambo.
Haleluya.
Amen.
Mathayo 6 mstari wa 30, mstari wa 31.
Na moja. Inasema aje?
Inasema hivi.
Inasema hivi.
Msisumbuke.
Nyinyi washiriki wa Mwangaza.
Washiriki wa Mwangaza.
Mukhanyakhani ta.
Msisumbuke.
Jambo wote.
Jambo.
Haleluya. Amen. Kevin, endelea.
Endelea.
Basi mukisema tule nini? Au tunywe nini? Au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Endelea.
Endelea.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake.
Tosha.
Tosha.
Jambo wote.
Jambo.
Utafuteni
ufalume wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa.
Shimendi rwazira vita.
Hatujui tunahubiria nani?
Rwazira mundu nende tsinganakani tsinyishi.
Mwenye uko na mafikirio mingi.
Una makhuba tsa manyishi.
Uko na mambo mingi.
Khali ubula lisubira tawe.
Hata huna imani.
Nibuli mwikanisa.
Na wewe uko kwa kanisa.
Mwana wo ukhungire musukulu.
Mtoto yako amefukuzwa shuleni.
Tsinganakani tsio tsikori.
Akili yako imepotea.
Ufunjirwe inzu.
Umefungiwa nyumba.
Tsinganakani tsio tsikori.
Akili yako imepotea.
Mundu umenya naye hambi.
Mtu unakaa naye karibu.
Yakhumenya mubwoni.
Amekuisha katika dhambi.
Jambo wote.
Jambo.
Haleluya.
Amen.
Kwanza balanga Kizito Bulinda.
Yeye anaitwa Kizito Bulinda. Na mimi Shionga.
Walanga shi?
Elijah.
Jambo wote. Mkere wao ali kuno?
Bibi yangu wako hapa.
Msimamishi. Mirembe. Amen. Nizi mbole.
Na yeye asemaje?
Khali ndi mukhali bwana.
Hata yako na bibi, niliona hii maneno.
Mama bala ndi musuku.
Ya, unadhania ni hivyo tu.
Jambo wote.
Jambo.
Ndi nomukhali.
Yako na bibi.
Nabana barano.
Na watoto tano.
Walanyola Nairobi hano.
Mwenye alipata Nairobi.
Yambakhana lukhali.
Alikataa ndoa. Alifuria warudi.
Ingubo yanakela mumakhono.
Hii nguo ilibaki kwa mikono.
Anatsia.
Alafu akaenda. Alibaki tu na mtoto.
Jambo wote.
Jambo.
Nikhandi mukhali wanje ubere hano.
Lakini ako na bibi kwa boma.
Nabana barano.
Na watoto tano.
Mulala ubere abetsa murambo.
Mwingine ako hapo, huyo mrefu.
Utsire khumuchengo.
Ameenda kwa mjengo.
Mukhana uyo.
Kuna msichana.
Nende bandi baye
na wengine wako huko wanamfuata.
Bano khuboli boli musumba.
Mseme ati yeye ni msumba.
Khali Shionga ni musumba.
Hata mimi si wa msumba.
Jambo. Haleluya. Amen. Ivanjili ibola iri.
Biblia inasema.
Ibe.
Wewe.
Wakora khumakhuba koko mwene.
Umepotelea kwa mambo yako mwenyewe.
Wakora mutsinganakani tsitsio.
Umepotelea kwa akili yako.
Makhuba kili bukana.
Mambo ya kanisa.
Ukubukula khuba yibi.
Unachukua kuwa mzaa mzaa.
Ne Nyasaye abola ari.
Na Mungu anasema.
Khubira mubanjili ya Mathayo 31.
Kupitia Mathayo 6:31.
Ibola iri.
Inasema hivi.
Nyasaye amanye kekha uli shikhulia.
Mungu anajua lazima ukule chakula.
Nyasaye yamanya kekha ufwale.
Anajua lazima uvae.
Nyasaye amanya uli nende mahitaji koko.
Mungu anajua uko na mahitaji yako.
Makhuba kenako kosi Nyasaye akamanya.
Hiyo mambo yote Mungu anajua.
Lakini khaba makhuba ka Nyasaye.
Lakini tafuta ufalme wa Mungu kwanza.
Iwe wara makhuba koko imberi.
Wewe umeweka mambo yako front line.
Libukana witsa nucherere.
Kanisa unakuja ukiwa late.
Mama Rose Lukano.
Mama Rose Lukano.
Mwana wa Shibiriti.
Mtoto wa Shibiriti.
Yara makhuba ka Nyasaye imberi.
Aliweka mambo ya Mungu mbele.
Nali mukumba.
Akiwa tasa.
Yanyola bana.
Alipata watoto.
Jambo wote.
Jambo.
Haleluya.
Amen.
Utafuteni
ufalume wa Mungu na hayo yote utazidishiwa.
Ngalushira khandi.
Tunarudia.
Khwibe mundu utegemea Nyasaye wowo.
Wewe mwenye unategemea Mungu wako.
Shunyala khunyola tsisoni tawe.
Huwezi pata aibu.
Mama Rose Lukano yanyola tsisoni tawe.
Mama Rose Lukano hakupata aibu.
Khwali bandu Kibera.
Tulikuwa na watu Kibera.
Basakhulu bahenda.
Wazee wakongwe.
Balangwa Zakaria Ofuolo.
Wakina Zakaria Ofuolo.
Zakaria Ofuolo lwimbo lwali lutinyu.
Zakaria Ofuolo kupata mtoto ilikuwa shida.
Lakini yali yayanza libukana.
Lakini alikuwa amependa kanisa.
Yelwatsa Evanjeli.
Alikuwa anahubiri Biblia.
Alomoloma khumalesi.
Anaongea hata kwa mawingu.
Embula ibira.
Mvua inapita.
Yanyola bana.
Alipata watoto.
Jambo wote.
Jambo.
Haleluya. Amen. Khwali musakhulu Shibira eyo.
Tulikuwa na mzee huko Kibera.
Zakayo Kwende Umbima.
Zakayo Kwende Umbima.
Khwamurere juzi.
Tulizika juzi.
Yabukula musalaba.
Alichukua msalaba.
Shali siku, yani, shanyola bana bwangu tawe.
Hakupata watoto haraka.
Nekhali khulibukana ili.
Lakini kwa kanisa hii Alipata watoto.
yanyola bana. Jambo wote.
Marembe.
Haleluya. Amen. Utafuteni
ufalume wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa.
Yani,
yani,
Nyasaye wowo yamanyi bindu biwenyanga.
Mungu wako anajua mambo unataka.
Nekhali abolanga sala ye kwanza.
Lakini anasema omba kwanza.
Sinjira naye kwanza.
Simama na yeye kwanza.
Bindu biwenya biosi ulanyola.
Hivi vitu yote unataka utapata.
Bandu babere muno banyishi.
Watu walikuwa hapa wengi.
Shibatsie?
Wameenda nyumbani.
Bakati bitsa mukanisa.
Walidanganya wanakuja kwa kanisa.
Bakati Nyasaye bari.
Walidanganya Mungu.
Ndi bitsa mukanisa.
Tunakuja kanisani.
Abakhatukha khu saa 7 na nusu.
Imefika saa 7 na nusu.
Batsile khungo.
Wameenda nyumbani.
Babola ati wanatafuta Mungu.
Ati wanatafuta Mungu.
Jambo wote.
Jambo.
Haleluya.
Amen.
Hebu shika mwenzako kwa mabega.
Shika mwenzako mabega.
Alafu muangalie.
Alafu angalia yeye. Urema khandi.
Ako na aibu.
Jambo wote. Haleluya. Hebu shika mwenzako muangalie.
Shika mwenzako amwangalie.
Kwa nini umemwacha?
Mbona umemwacha?
Mubolere.
Mwambie hivi.
Khaba Nyasaye wowo
kwanza. Tafuta Mungu wako kwanza.
Wenyanga ulanyola.
Yaani unapata, utapata tu.
Amen.
Alafu trending song.
Jambo wote. Haleluya.
Amen.
Bandu babere khulibukana ili.
Watu wako kwa hii kanisa.
Yani, wewe wikhabi.
Umepewa baraka.
Lakini shola kama ni khabi.
Lakini huoni kama ni baraka.
Yani, uli mulukhali.
Wewe uko kwa ndoa.
Wayira mukhali.
Umeoa bibi.
Lakini shola kama uli mundu wa maana.
Lakini huoni kama uko na mtu wa maana.
Jambo wote.
Jambo.
Ubaya ni khabi ye.
Unacheza na hii baraka.
Ubaya baya ni khabi.
Unacheza cheza naye.
Mirembe.
Mirembe.
Ulola kama mundu ubere ho yitsa.
Unaona ni kama mwingine anakuja.
Maisha koko lomba nushili mwana.
Maisha yako unatengeneza ukiwa mtoto.
Nushili nuli khuli shionga.
Kama bado uko hivi.
Lomba khatsu khokho Khuli mission aboli.
Tengeneza kanyumba. Venye mission amesema.
Lomba inzu yoyo.
Tengeneza nyumba.
Yombakha inzu.
Jenga nyumba.
Wakhamala khumbakha inzu.
Ukishajenga, Chukua ng'ombe.
Bukula ing'ombe. Ila wanga mukhali.
Peleka kwa kina bibi.
Jambo wote.
Jambo.
Haleluya.
Amen.
Bandi bapara lukhali nombala.
Wengine wanafikiria ndoa ni mchezo tu.
Leta ng'ombe bwana.
Kwa nini khulomba makhuba kile lukhali?
Kwa nini tunapenda kuongelea mambo ya ndoa?
Inzu ni maisha.
Nyumba ni maisha.
Jambo wote.
Jambo.
Haleluya. Amen. Khali inzu wanje khulwana naye.
Hata yeye wake walivurutana kidogo.
Anandokhola lukumi.
Akampiga sulumbu.
Abandu babola
Wengine wanasema ati, "Oh, bibi amemshinda na nguvu."
Mukhali yakura kisi.
Oh, amemshinda na nguvu.
Ninzi nana makosa.
Yeye alikuwa na makosa.
Khu miaka 25.
Kwa 25 years.
Nitibula bana banje bosi barano.
Akizaa watoto wake tano wote.
Nali mwaminifu sana.
Alikuwa mwaminifu.
Khunzu yanje.
Kwa nyumba yake.
Lakini nzina mena akora.
Yeye alipotea sasa.
Ananyola wundi.
Akapata mwingine.
Ni mukhali wanje khamanya musakhulu wanje ni mwaminifu.
Huyu akajua bwana yake ni mwaminifu.
Khu miaka 40.
Kwa miaka 40.
Khu miaka 20 mulukhali.
Kwa 25 years.
Anabola mukose.
Akasema, "Umemkosea."
Ananyola mundu khumumbakha mundu mutamanu.
Mtu mwingine akakuja mjinga kumjenga.
Namuramo shisulu.
Akamweka giza.
Naba nuburima bunyishi.
Akakuwa na hasira.
Namubera tsimbabasi.
Alimpea yeye radhi.
Shichira ninze nali na makosa.
Kwa sababu yeye ndiye alikuwa na makosa.
Nekhali numbakha inzu yanje.
Lakini alijenga nyumba.
Khali noreba muchesi ubere.
Hata ukiuliza kuhani Muchesia.
Naye mukhali.
Vile alioa bibi.
Khali ahulira khulioka ino inzu wanje.
Hakusikia kelele huko.
Mpaka juzi.
Mpaka juzi. 2022.
Khurula 98.
Kutoka 98.
Jambo wote. Haleluya. Pana khubayira inzu yo tawe.
Wacha kucheza na nyumba yako.
Lekha buchanja munzu.
Wacha ujanja kwa nyumba yako.
Lekha khurumishira buchanja.
Wacha kutumia ujanja kwa nyumba.
Lomba inzu yo kwanza isinjire.
Wacha ujanja Mwali.
Inzu isinjire.
Hii nyumba isimame.
Sinjira inzu yoyo.
Vindu vya nguru unyala khunyola.
Hii nyumba ikuwe ya baraka.
Wibule bana.
Uzae watoto.
Nekhali bushili muyayi.
Wewe ni kijana.
Khali uli mukanisa.
Uko kwa kanisa.
Ulimo na bakhana barano mushijiji shilala.
Kwa kijiji uko na wasichana tano.
Shijiji shilala ulimo na bakhana.
Kijiji uko na mpaka tano.
Yani mushijiji shilala.
Kwa kijiji moja.
Ibe nende bwongo timamu.
Uko na akili timamu. Uko na girlfriends watano.
Mushijiji shilala.
Kwa kijiji tano.
Tali shijiji shibasinjire.
Yaani kijiji moja uko na watu tano.
Shijiji
Hiyo kijiji itasimama?
Shibaka shikwe.
Hiyo itaanguka.
Jambo. Jambo. Haleluya. Amen. Shiongo ni bwongo timamu.
Uko na akili.
No mukhali wowo.
Na uko na bibi yako.
Ubukula bakhana bali mukanisa bosi.
Unachukua wasichana wote wenye kwa kanisa.
Khandi omala kho bakhali baba.
Tena unaongezea bibi wa watu. Na uko na akili timamu.
Jambo wote. Nekhali obolanga uli nende bwongo timamu.
Lakini unasema uko na akili yote.
Shida ni dawa.
Jambo wote.
Jambo.
Hebu ambia mwenzako niko na akili timamu.
Uko na akili
timamu. Jambo wote. Mirembe kwa. Mirembe chili.
Mirembe.
Haleluya. Mama Mwali, simama.
Bibi ya karani wetu, simama.
Yakha khamata mukha Mwali.
Jambo wote. Haleluya.
Unajua?
Ya, mama.
Nataka kusema maneno.
Khurula khurangitsa libukana lia Kangemi Mission.
Tangu tuanzishe Kangemi Mission.
Mpaka khwitsi Mwangaza.
Tumekuja Mwangaza.
No, mulondera sana munyi.
Anawafuatilia nyinyi.
Nikhali munyala khumanya ta.
Hamwezi jua.
Mundu witsira yayanza.
Mtu ambaye anapenda.
Ni mundu wayanza inzu ye.
Ni mtu anapenda nyumba yake.
Ni mundu wayanza bana bebe.
Mtu anapenda watoto wake.
Pana khubola khwanyanza wayanza bana.
Usiseme unapenda kuhani na wewe hupendi watoto wake.
Wayanza inzu.
Ati unapenda region na hupendi bwana yako.
Wayanza inzu.
Unapenda region Na hupendi bibi yako.
wayanza mushere wo ta. Ubula bwongo timamu.
Huna akili timamu.
Jambo wote. Jambo. Mama huyu.
Huyu mama.
Kekhanga bandu bamuli mutsinzu.
Watu mwenye mko kwa nyumba.
Inzu yabo shili nyala khuyanje.
Bado kidogo hiyo haijakoroa sana.
Inzu nende muhalia.
Hii nyumba na ya karani Mwali.
Bamanyanga, yani bamanya khu bandu wako na upendo fulani.
Wanaonyesha wako na upendo fulani.
Khali bali mubulwale.
Hata kama wako kwa ugonjwa.
Babola tsa, iricha mubuhambe.
Yasalanga lisala, iricha mubuhambe, yasalanga lisala.
Jambo wote. Jambo. Haleluya. Yaonga na berere.
Yasalanga lisala, yaonga na berere, yasalanga lisala.
Yaonga mutsishida.
Yasalanga lisala, yaonga mutsishida, yasalanga lisala.
Mwali shenya khukona inzala tawe.
Karani Mwali hawezi lala njaa.
Shichira munzu mwabo bamenye
Kwa sababu hiyo nyumba wamekaa na furaha.
Khali bakona inzala nono.
Hata wakilala njaa leo, Hiyo njaa ni ya kawaida.
Ni inzala ya kawaida. Bamenye nemilembe.
Wameishi katika amani.
Khali mubulwale.
Hata kwa ugonjwa ya bibi yake.
Muhali amini mushere.
Karani Mwali amemwamini.
Inzu wanje ashili khulwala khwale ta.
Huyu wake hajagonjeka hivi.
Nekhali Mwali yachemela mushere.
Lakini karani Mwali ameshika watoto wake.
na Yayanza inzu.
Anapenda hii nyumba.
Bakwa bakwitsa bosi.
Wakianguka wote.
Mpaka wanaamuka.
Mpaka wanaamuka tu wote.
Inzu naipenda.
Hii nyumba anaipenda.
Jambo wote. Jambo. Mama kaa chini. Halafu.
Halafu.
Mundu mundu anameta khumuhalia.
Kuna mwingine anaongeza kwa Mwali.
Bona ni Mission bamulanga Maloba.
Mission Maloba.
Ana ni mushere alomolanga Stella.
Na bibi yake Stella.
Mama ule ni mama mulayi.
Huyo mama mzuri.
Yayanza inzu ye.
Anapenda nyumba yake.
Musakhulu namulanga.
Mzee akimwita.
Malibi. Bulano bulayi.
Bulano bulayi.
Bulano bulayi.
Bulano bulayi.
Stella.
Oh, Stella.
Nenyerenje.
Nilikuwa nataka maji niende nioge.
tengeneza
Leta chapati nikule.
Iricha.
Hiyo nyumba anapenda.
Jambo wote.
Jambo.
Jambo wote.
Jambo.
Haleluya. Amen. Pana cheza na ndoa.
Usicheze na ndoa.
Katakaya.
Usicheze na ndoa.
Mirembe. Jambo wote.
Jambo.
Haleluya. Utafuteni
ufalume wa Mungu na hayo yote utazidishiwa.
Wacha tamaa.
Wacha tamaa.
Nura Nyasaye mberi.
Ukiweka Mungu mbele.
Missionary abola khutukhe muno saa 1.
Missionary anasema tufike saa 1.
Kali khulaba muno saa 1.
Kama tutakuwa hapa saa 1.
Khutukhe jioni khurule muno.
Kufika jioni tutoke hapa.
Khutsa khunyola shindu khali shosali tawe.
Utapata kitu hata hujaombea.
Shichira khurere Nyasaye
weru imbeli. Kwa sababu umeweka Mungu wako mbele.
Nenya khube basubirwa sana.
Tukuwe watu wa kuamini.
Mbe khuli Zakayo Kwendo.
Vile Zakayo Kwendo.
Mbe khuli Mama Sara.
Venye Mama Sara.
Mbe khuli Ufuolo.
Ofuolo.
Khuli Mama Rose Lukana.
Vile Mama Rose Lukana.
Bandu bategemea Nyasaye.
Hao watu walitegemea Mungu.
Khandi bali bakumba.
Hata kama wao ni tasa.
Mama Rose yarula Kongo eyo.
Mama Rose alikuwa anatoka Kongo.
Khali afwali shiremba.
Kama amefunga kilemba.
Murumwa ambola olachenda tu ni shiremba.
Mtumwa anamwambia utatembea tu na kilemba.
Mpaka Katina.
Mpaka Katina.
Na ashi khunyola mwana.
Na hajapata mtoto.
Imani yene yanyola mwana.
Imani yenye ilikuwa nayo alipata mtoto.
Wewe uaminifu wako iko wapi?
Wewe imani yako iko wapi?
Jambo. Jambo. Kama nimaliza Biblia.
Malizia Biblia.
Naweza kuikala.
Nataka kwenda kukaa.
Bali utafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Endelea.
Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
yes, Sasa.
Sasa.
Uko na akili timamu?
Uko na akili timamu?
Ubola tsa mukamba.
Kesho.
Ati nunudi.
Leo.
Lwa mbuli khunyola.
Vile sijapata.
Khandi mukamba kalaba kari.
Tena kesho itakuwa hivi.
Kwa nini usumbuka makhuwa ka mukamba?
Mbona unasumbukana kwa mambo ya kesho?
Mundu abola inze namenya mulwale.
Ati mimi nimeishi kwa ugonjwa.
Nze nditse mulwale.
Mimi ni na shiwete.
Mambone baba.
Mimi siwezi pona.
Babolanga makhuwa ka mukamba.
Wanasema mambo ya kesho.
Ibe ibukane libukane khuli bukane.
Wewe shiriki penye umeshiriki hivi.
Nekhali lutukha mukamba.
Lakini ikifika kesho, Hiyo ni mambo ya Mungu.
makhuwa ka Nyasaye. Jambo wote. Jambo. Yona, Yona.
Alitubu kweli, akasema nitupe baharini, meli yenyu ipate kwenda, badala yenyu kuzama majini.
Yona yali mundu wa Nyasaye.
Yona alikuwa mtu wa Mungu.
Nekhali Yona.
Lakini Yona Alifika mahali.
yatukha abundu. Khandi abula khwamenya Nyasaye.
Tena hakuamini Mungu.
Nalola khali sauti ya Nyasaye shitukha.
Akaona hata sauti ya Mungu haifiki.
Yatukha muliaro.
Penye alifika kwa safina.
Kwa boti. Meli.
Kwa meli. Alifika kwa meli.
Shichira bwoni bwebwe.
Kwa sababu ya dhambi yake.
Yalola meli yaranga khwinyula.
Aliona meli inaanza kutingisika.
Nanyola bwoni buli bwanje.
Akaona hii dhambi ni yake.
Keshe nzia abundu fulani.
Ilikuwa niende mahali fulani.
Ninze mbendule safari.
Lakini nimepindua.
Nyakhuchira bandu abakhutse.
Nataka kusababisha watu wakufe.
Lwe yanyola ukholi bwoni.
Vile aliona amefanya dhambi.
Yakalushira Nyasaye.
Alirudia Mungu.
Nasala nabola ari.
Akaomba akasema hivi.
Nalira Nyasaye wanje.
Akalilia Mungu.
Shichira tsitabu tsianje.
Kwa sababu ya shida yake.
Na Mungu nauchirira.
Mungu akakubali.
Na Mungu akaniitikia.
Mungu akaitika.
Na Mungu akaniitikia.
Mungu akamuitikia.
Yani ali munda mwisutsi.
Alikuwa katika tumbo ya samaki.
Nasayira munda mwisutsi.
Akiombea katika tumbo ya samaki.
Yani parakho Yona.
Yona.
Ali mumatsi.
Ako kwa maji.
Mundibo.
Hapo chini kabisa.
Akhandi ubere munda mwisutsi.
Tena ako kwa tumbo ya samaki.
Unyala khuba ne shida hiyo kweli?
Wewe unaweza kuwa na shida kama hiyo?
Kama ya Yona kweli?
Kama ya Yona.
Yani, yakhutsa mara tatu.
Ameshakufa mara tatu.
Yani, ali mumatsi.
Ako chini kwa maji.
Alafu ali munda mwisutsi.
Kwa tumbo ya samaki.
Alafu ali mundibo.
Alafu tena hapo deep kabisa.
Nabo yasayiranga.
Ndio penye alikuwa anaombea.
Nalilia Mungu wangu.
Nalilia Mungu.
Kwa ajili ya shida yangu.
Kwa sababu ya shida.
Naye Mungu akaniitikia.
Mungu naye akamuitikia.
Isutsi nitsa khumutupa khulu.
Samaki ikamtupa huko nje.
Jambo wote. Jambo. Wewe unaweza kuwa uko na shida.
Wewe unaweza kuwa na shida gani?
Tegemea Nyasaye wowo.
Tegemea Mungu wako.
Khumakhuwa kuli nako.
Kwa mambo uko nayo.
Khutabu uli nayo.
Kwa hiyo shida uko nayo.
Nyasaye alakhwikulira.
Na Mungu atakufungulia.
Ufalme wa Mungu na hayo yote utazidishiwa.